Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia amani ndani ya mkoa wetu, lakini la pili nachukua fursa hii kumshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa yale ambayo amejipangia kuhakikisha kwamba anashirikiana na wawekezaji mbalimbali, na kama ahadi yake aliyosema kwamba ataifungua milango kisiwa cha Pemba. Hii ni dhamira yake Mheshimiwa Dr. Hussein, na leo tunaamini kwamba ndugu yetu Abdul Samad amefika hapa kwa ajili ya kuelezea hali halisi ya ujenzi wa ghala ambalo lipo katika eneo la Kinyasini, na dhamira yake ni kuhakikisha kwamba anahifadhi bidhaa zake ambazo atazitoa nje ya nchi kupitia Mombasa, lakini moja kwa moja kuja katika bandari ya Wete. Nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru ndugu yangu Abdul Samad pamoja na kampuni yake. Nimeambiwa kwamba kiongozi wetu atafika katika kipindi cha Disemba kwa sababu utakuwa mradi umekamilika. Nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza kwa kuamua kuja mkoa wetu wa Kaskazini Pemba kufanya jambo hili. Hii kwetu ni ndoto na hatuna budi kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awawezeshe ili waweze kufanikisha kwa muda mfupi sana. Lakini jingine ambalo nataka niseme kwamba nachukua nafasi hii pia kuwapongeza kwa kuweza kuja katika eneo letu la mkoa wa Kaskazini Pemba, hasa wilaya ya Wete, eneo ambalo kwa kiasi kikubwa tunasema kwamba sisi tumejipanga kuona wawekezaji ambao wanakuja katika maeneo yetu kuwapa mashirikiano. Hatua ya kwanza kama serikali ya mkoa, kazi yetu moja ni kuwapa mashirikiano wale wenzetu wote ambao wana dhamira njema ya kuwekeza katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, na niwaambie kwamba lazima tutoe mashirikiano kwa sababu ni wajibu wetu kutoa mashirikiano. Na kwenye hili niwaahidi kwamba hatutowaangusha. Lakini jengine niseme tu kwamba fursa hii ambayo wamekuja nayo ya ujenzi, baada ya kukamilika, kutakuwa na fursa mbalimbali ikiwemo kupata ajira kwa vijana, kwa sababu watakapokuja na meli ina maana kwamba mizigo ile itahitaji kuteremshwa. Itakapoteremshwa ina maana kutahitaji pia madereva ambao wakupeleka bidhaa katika eneo la ghala, lakini pia kutahitaji kuteremshwa bidhaa hizo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiasi kikubwa tunasema kwamba watanufaika vijana wetu, lakini pia wataweza kukuza uchumi wa nchi yetu, kwa sababu anapofanya biashara hii tayari ataweza kulipia mapato kwenye serikali, lakini pia na atakuza uchumi katika nchi yetu. Kwa hiyo kwanza niombe wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba na maeneo jirani tutoe mashirikiano kwa wenzetu hawa, kwa sababu dhamira yao ni njema katika serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pili, tuhakikishe kwamba sisi wenyewe tunakuwa wadau wa kuwasapoti, kwa sababu kama walivyosema dhamira yao ni kuona kwamba wanapunguza makali ya bei. Sote tunaona sasa hivi mchele unauzwa kiasi gani, sukari inauzwa kiasi gani, mafuta yanauzwa kiasi gani. Hawakutaja unga, lakini naamini kwamba pia unga tunajua unanunuliwa kiasi gani. Kwa hiyo dhamira yao ya kusema kwamba watapunguza makali ya bei itaweza kuwasaidia wananchi wanyonge, lakini pia kuna watu ambao wana mazingira magumu, kuna yatima, kuna maskini, ambapo Mwenyezi Mungu anasema kwamba hawa watu waangaliwe fungu la kwanza. Kwa hiyo kufanya hivi, kwanza mmetekeleza ibada, lakini la pili itakuwa mmetekeleza lile jambo ambalo Mheshimiwa Rais kila saa anasema kwamba yeye mwenyewe binafsi anatamani kuwa anawaona wananchi basi hawalalamiki juu ya bidhaa ambazo zinaletwa na wafanyabiashara. Tumeona kuna baadhi ya wafanyabiashara kwamba wanasubiri tija ya faida zaidi, lakini nyinyi mmekuja mnaonyesha kwamba dhamira yenu ni kuona kwamba mnataka mfanye biashara ili wananchi na wao waridhike katika biashara yenu. Hili ni jambo ambalo litawagusa wengi, kwa sababu wananchi wengi wanapenda wapate chakula kwa wakati, lakini wapate chakula ambacho kitawatosheleza kwenye familia, jambo ambalo sisi kwa sasa tuwaahidi kwamba nyinyi mtakuwa namba moja kupewa mashirikiano na serikali ya mkoa, lakini na serikali ya wilaya na wananchi kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, nikushukuru kwa mara nyingine tena, nikushukuru sana supplier wetu, lakini nimshukuru sana kiongozi ambaye anasimamia kampuni hii, kampuni ya Yasir. Hili ni jambo ambalo kwetu sisi tunasema kwamba hatuna cha kumlipa, lakini Mungu ndiye ambaye atamlipa. Na mimi nachukua fursa hii nipelekeeni salamu zangu za dhati, na hii inatoka kwenye sakafu ya nafsi yangu kwamba mimi mwenyewe nimefarajika sana, namshukuru sana na nampongeza sana, namwombea Mwenyezi Mungu ampe nguvu zaidi ili aweze kufanya mambo mengine zaidi.